Yo, mambo vipi? Mambo ni aje? Kutoka hapa viwanja vya Ngarenaro, of course tumefika Mnazi TV na kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana, 21st hii hapa 2026. Tunaelewana vizuri kabisa, na hapa tukio ambalo lilikuwepo of course ni tukio maalum kabisa la performance kali kutoka kwa makundi mawili kutoka hapa town ya muziki wa hip hop, na wazungumzia Udan Gang pamoja na Blacklist. Of course Blacklist nishabahatika kupiga nao interview, lakini pia Udan Gang pia the same nishakubahatika kufanya nao interview. Niko hapa na moja kati ya memba anayetoka kundi la Blacklist ambao pia wapo kwenye list ambao watakaofanya performance siku ya leo. Huyu hapa mwanetu anaitwa GOLDENBELL kutoka Blacklist, napiga naye story mbili tatu. Of course siku ya leo ni maalum kabisa kupinga utumiaji wa dawa za kulevya, yaani aina zote za dawa za kulevya. Siku ya leo tuko zetu hapa kuhakikisha kama vijana tunasapotiana ili kuweza kupinga. No more stories kabisa. Ngoja nipige story mbili tatu na mwanetu hapa GOLDENBELL atuelekeze. Golden, mambo vipi?
Haina kweli bana, salama kabisa, fresh kabisa.
Mzuka sana,
Mungu anabariki, Mungu anasaidia, zinaendelea.
ndio? Okay, mimi nimekukuta hapa bana, na wewe ni pia ni miongoni mwa watu ambao mtakaofanya performance siku ya leo hapa. Eh bana, before kuendelea, umejipanga pangaje?
Ya, unajua kwenye issue za hip hop au kwenye mambo ya music, yani matukio kama haya si uwaga tukogo tayari muda wowote saa yoyote, au sio? Ukizungumzia Blacklist Family, kwa sababu ni watu ambao kila siku tunakipambania hichi kitu na tunatumia huu mziki kuweza kusaidia vijana kuondokana na madawa ya kulevya.
Okay.
Ya, maana hata ukisikiliza huko sisi tulipotoka huko ni issue hizi hizi ambazo zilitupotezea ramani, issue hizi hizi ambazo zilifanya tukapotea kwenye ramani, au sio? Lakini ndo tukaamua kuachana na madawa na tukaamua kubakia kuwa safi. Kwa hiyo kutumia mziki tunaamua kuwasaidia na vijana wengine waweze kuondokana na utumiaji wa madawa ya kulevya.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani uniambie, of course umeshawahi kuingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya?
Yeah, mi yani waga sinaga kona kona mi mtu yoyote akiniuliza hilo swali, au sio? Yeah, mi nilikuwa natumia madawa na sehemu yoyote, saa yoyote, dakika yoyote nitaongea. Kuna mtangulizi wangu mmoja aishaye kuniambia bana, sio poa kuzungumzia kwamba umeshawahi kutumia madawa, lakini mimi kwangu hapana, au sio? Kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii. Mimi nitawaonesha watu njia nilizopita hazikuwa sahihi, njia nilizopita hazikuwa nzuri, zimenipeleka huku, zimenipitisha huku, zimenifanyia vitu ambavyo yani ni muda umepita, yani sasa hivi labda ningekuwa mtu mwingine kabisa.
Okay.
Yeah, lakini namshukuru Mungu nimebakia niko safi, niko salama yani, na naishi bila kutumia madawa kulevya, na miaka inazidi kusogea na yale niliyoyapoteza anaanza kurudi taratibu, au sio bana?
Okay.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani ulianza kuingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya?
Oya, mimi nimeingia kwenye madawa kwa ujumla, nikizungumzia bangi, pombe, mirungi, heroin, au sio? Sijafikiaga hatua tu ya kujishuti. Sijui nikisema kujishuti utakuwa unanielewa. Yaani kujipiga sindano, sijafikia kujipiga sindano, lakini mimi napozungumzia madawa nazungumzia madawa aina yote.
Okay, ni nini hiyo?
Mimi nimeanza kujifunza madawa ilikuwa ni company tu ya watu ambao nilikuwa naishi nao mtaani, yani namna nilivyokuwa ninakuwa, au sio? Ile company ambayo nilikuwa nimeichagua mimi kama kampani yangu, nikijua ndo wanangu hawa, hawa ndo unajua ile wanasema hii ndo damu yangu hii, hawa ndo masela dam dam, lakini kumbe ilikuwa sio sawa. Wale wale ambao masela nilikuwa nao tulikuwa tununua madawa tunatumia taratibu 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 mpaka ikaja ikawa ni tatizo.
Okay.
Nikawa sasa siwezi kuishi mpaka nifanye nini? Nitumie.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo katika kutumia pale, yani napokuwa ninakosa nakuwa na hali fulani ambazo sio nzuri, yani nakuwa mtu ambaye natetemeka, nakuwa mtu ambaye sina nguvu. Yani madawa tayari alikuwa ameshachukua ile nguvu yangu. Siwezi tena kufanya kitu chochote, siwezi kufanya kazi, siwezi kusoma, au sio?
Okay.
Ya, yani vitu kibao sana yani vinasababishwa na madawa unashindwa kuvifanya, au sio bana? Kwa hiyo ile company ile ndio ikasababisha tukaingia kwenye madawa.
Oh yeah.
Wengine ambao nilikuwa nao nilianza nao, wengine wako jela, wengine ndio hivyo yani tayari wameshatangulia mbele za haki kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanafanyika, au sio?
Okay.
Yaani wewe mwenyewe unajua kwamba ukiwa unatumia madawa akili ya haraka haraka ya kupata pesa, umeona, ulaghai, uwizi, si ndio? Ya, kwa hiyo wengine labda wenyewe walifikiria mbali zaidi wakaamua kuiba wakakutana nacho, au sio? Japo hivyo yani na sisi tumeshakutana na pilika pilika nyingi sana huko, yani mpaka kufikia hapa kuamua kuachana na madawa, yani ni historia kubwa, yani kama ni movie inaweza ikawa na series ambayo haiishi yani.
Okay.
Umeona? Yeah, hivyo.
Mimi natamani kufahamu ile moment tayari madawa of course kama yamekukorea sana, ndo upo kwenye utumiaji kiasi kwamba kama ambavyo unasema Inakubidi yani ukikosa kuna rosto unakuwa nayo. Ule muda natamani uniambie tukio moja kubwa ambalo mpaka kesho utakuja kulisahau ambao wewe limesababishwa na utumiaji wa dawa za kulevya.
Ase mimi kwanza nilikuwa mtu ambaye sina huruma. Naposema sina huruma ni kwamba sijali kwamba huyu nayemfanyia hivi ni nani, au sio bana? Maana madawa yalisababisha mpaka nikawa nachukua, yani namwibia mama yangu, sio? Nachukua kitu changu nauza, umeona? Yaani mimi sijali wewe ni nani, ili mradi tu nipate kile ambacho nahitaji kutoka kwako. Umeona? Yeah. Hello. Yeah, hivyo yani. Yani ni mtu ambaye nilikuwa sina huruma yani, sina tena Mungu ndani yangu, au sio? Sina tena ile hofu ya Mungu ndani yangu. Yaani naweza nikafanya kitu cha ajabu sana yani. Lakini kwa sababu nataka niende nikatumie madawa, mimi sitajali kwa muda huo. Mpaka pale nitakapokuwa nimetumia sasa, ndo nitakaa nitatafakari, nitasema ujue kile kitu nilichokuwa nimekifanya sio sawa kabisa. Ila kutokana tayari mimi ni mraibu, yani tayari mimi akili yangu inaendeshwa na madawa, mimi nitaona ni sawa tu, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Na ndo sababu ambazo zilikuwa zinapelekea kila siku mambo yanazidi kuharibika, au sio?
Okay.
Poteza love na familia, jamii, yani jamii ilikuwa inatuona vibaka, unajua yule mteja tu, yule mwizi tu yule, unajua zile jamii na kunyoshea mikono, na jamii ilivyokuwa inanyoshea mimi mikono, na sio mimi peke yangu, wako watu ambao wako nyuma yangu, au sio?
Oh yeah.
Familia yangu yani inadhalilika kupitia mimi, umeona?
Okay.
Kwa kwanza imenipotezea vitu vingi sana, ilinipotezea elimu yangu ambayo ningekaa, ningetulia, ningesoma na ningeweza kufika mbali, umeona? Yeah. Lakini nimeachana na matumizi hayo hapo, situmii kitu chochote. Hata sasa hivi naweza nikafanya kitu kikakubalika, si ndio?
Okay.
Yeah, labda nikifanya mfano kwenye music, nimefanya muziki, watu wameupokea vizuri, watu wamependa kile ninachokifanya, sio? Nilirudi shule, nimeenda shule, nimesoma, nimehitimu na nimemaliza na vyeti nimekabidhiwa, umeona?
Oh yeah.
Maisha yangu nayaendesha mimi mwenyewe, au sio? Kupitia harakati zangu. Jamii sasa hivi mimi hainioni kama mwizi, au sio? Hainioni kama mteja, au sio? Mpaka sasa hivi labda anapigiwa simu na DCA, bana, unatakiwa ufanye show, unatakiwa uwasaidie vijana wengine ambao labda wanahangaika, wanataabika na matumizi ya madawa ya kulevya. Hicho ni kitu kikubwa sana kwangu, au sio? Mtu mwingine kuniongelea mimi vizuri ni kitu moja kikubwa sana ambacho sasa hivi nakaa namshukuru Mwenyezi Mungu, naona ya nimebadilika.
Okay. Mimi natamani kufahamu mwisho kabisa kwamba bana Daudila ameongezeka bana, huyu pia ni member wa Blacklist in case you don't know, na kuelekeza. Tumalize mwanetu GOLDENBELL hapa. Wakati unachomoka kwenye dawa za kulevya, ni wewe mwenyewe uliamua au kuna mtu behind alikusukuma? That's why ikakupelekea kuondokana na utumiaji wa dawa za kulevya?
Bro, ujue ukiamua kitu unatakiwa uamue mwenyewe kutokea. Yaani mwenyewe, yani uamue wewe sasa hivi mimi sitaki. Hamna mtu atakupush wewe kukwambia nenda kaacha na ukaacha. Wameshajaribu mara kibao na wakashindwa. Mimi wazazi wangu washanipeleka sober house hizi, au sio? Sisemi hivi kwamba hata wanaopelekwa sober house labda wanaweza wakaenda na kurejea, hapana. Labda walikuwa wananisukuma wewe nenda sober house ukaachana na utumiaji wa madawa kulevya, si ndio? Sijui labda muda ulikuwa hujafika, lakini wameshanipeleka sober house nikaacha, lakini sikuweza kuacha, nikakaa miezi miwili mitatu nikarudia. Nishapelekwa kwenye nyumba za ibada kwa manabii wa kweli na wa uongo, au sio bana? Kuombewa na kuombewa, lakini sijaweza kuacha. Mwisho wa siku mimi nilikuwa naangalia tu ile pesa ile kwamba nitaenda kuombewa na nabii fulani, mwisho wa siku nitapewa nauli, au mwisho wa siku nitaambiwa okay, chukua hii hapa kama umekula au hujala, au kesho najua kabisa kesho mimi nitaambiwa shika nauli nenda kwa nabii kaombewe, au sio bana? Kwa hiyo mimi nilikuwa naangazia nini pale? Nilikuwa naangazia pesa tu, nipate pesa kwenda kutumia madawa. Yaani natoka kuombewa naenda kutumia madawa, au sio bana?
Oh yeah.
Shajaribu hata kwa waganga wa jadi au waganga wa kienyeji, lakini wapi?
Alafu mwisho wa siku unamuibia hadi mganga.
Oya, serious. Sio uongo, ni kitu ambacho ni cha kweli yani hii si story. Yaani unaenda kwa mganga anajaribu kufanya anachofanya, lakini wewe wazi unawaza madawa tu yani. Mpaka unaona huyu mganga mbona kama ni vaku anamleta maza, yani achukue madawa, unajua zile. Ya
Kama anakubania.
Kama huyu mganga vipi, mbona simuelewi? Umeona? Bro, mimi nishaendaga kwa mtu mmoja hivi akijifanya kwamba anaweza akanisaidia. Namna ambavyo yeye alikuwa anafanya, naona kabisa huyu ni kakumba, huyu anamleta mazaangu, au sio? Si unajua sasa hivi watu wana mbinu nyingi za kupata hela. Umeona? Kwa mwisho wa siku mimi nilikataa, naambiwa bana hivi na hivi ni kweli sio kweli, naambia sio kweli. Jamaa ikabidi aseme huyu ana majini konki sana, lakini sio majini, au sio bana? Yale ni madawa ambayo alikuwa ananiendesha, namna ambavyo mimi nilikuwa nafikiria, yani ndio hivyo nilikuwa nawaza, mimi nilikuwa nawaza madawa.
Okay.